Of course kama tunakumbuka tarehe 15 ya mwezi wa tatu, of course ni siku ambayo ya kuzaliwa ambaye alizaliwa mtu mzima Harmonize Konde Boy aka Jeshi Bakhresa, unaweza kumuita majina hayo kibao, ambayo kila siku anaweza kuzalisha majina mapya ambayo yanakuwa ni balaa sana. Sasa hiyo tarehe 15 alikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na wasanii wenzake ambao walimuishi walimtakia siku yake ya kuzaliwa, na watu wengine ambao hawafahamiki na wengine wanafahamika, lakini pia kuna watu wengine ambao hawakutegemea kwamba mbona kama hivi imekuwa hivi, kama mtu mzima Killy, kama tunajua aliondoka katika record label ambayo alikuwa ni moja kati ya msanii, lakini sasa hivi ameondoka katika record label hiyo, lakini watu wakusanyia kama Killy anaweza kumposti bana Harmonize ama vipi. Lakini pia ajabu nyingine bana ni Anjella, kama tunakumbuka Januari 2 ya mwaka 2023 aliweza kushare kwamba yeye sio tena msanii wa Konde Gang na amewashukuru sana kwa wakati huo kwa muda ambao alikuwepo katika Konde Gang, lakini moja kati ya label ambayo imemtoa katika muziki. Lakini pia sasa tuna katika Insta story yake hivi karibuni ama siku moja mbili ambazo zimepita aliweza kuweka kwamba amechora tattoo ya Harmonize na siku ambayo amezaliwa pale na tarehe ambayo na mwaka ambao amezaliwa Harmonize na kuandika jina lake pale. Watu wakashangaa imekuwaje hii, wakajua kwamba Anjella bana na Harmonize sasa hivi bana hapo katika mahusiano mazuri ama maongezi ambayo yapo sawa, ama atakuwa labda wana vinyongo fulani hivi na vitu kama hivyo. Kama tunajua walikuwa hapo kimya sana tangia alivyoondoka Anjella katika record label hiyo hapo. Lakini pia Anjella licha ya kuchora tattoo hiyo ameweza kusema kwamba hajawasiliana kabisa na Rich Aya Star, hajawasiliana kabisa na Harmonize tangia alivyochora tattoo hiyo hapo na kuonesha katika kurasa kwa Instagram. Lakini pia Harmonize hajamtafuta Anjella na vitu kama hivyo. Sasa amefanya mahojiano moja kati ya shout sana ziende katika AyoTV. Anjella amesema sababu kubwa ya kuchora jina la Harmonize ni kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye alimfungulia milango ya mafanikio na kujulikana na watu wengi na vitu kama hivyo. Lakini pia mbali ya hivyo alisema kwamba asilimia kubwa ya watu waliongea nao wamesema kwamba amempongeza kwa kitendo kama hicho hapo cha kuchora tattoo ya Harmonize, kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye ama mtu ambaye amemtoa katika kule chini ya kumpeleka na kujulikana na watu wengi na watu kumfahamu na kujua na kipaji kizuri ama kipaji kikubwa cha kuimba mziki wa Bongo Flava na vitu kama hivyo. Lakini pia natukumbuka bana hivi bana Harmonize amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anatake headline kinoma. Kama tumeona kama ni masaa mangapi hivi amepita ameweza kuposti nyimbo yake ambayo anasema anamficha, sijui sasa sijui anamficha nani, lakini pale nyuma alikuwa mwanadada mmoja ambaye hajulikani kwa sababu amemficha pale. Lakini pia kuna rumors ambazo zinaendelea kwamba yupo na mwanadada fulani hivi ambaye anaitwa Sishikiki. Sasa watu wanajua kama hii ni kutake headline, kwamba kuonesha kwamba ama ni zile trend ambazo tunajua kama anataka kutoa mziki mpya ama vipi ama nyimbo mpya ama anazidi kuipeleka Single Again kule mjini na watu ukijua zaidi. Kama tunajua sasa hivi Single Again imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo inafika viral kinoma, inafika mbali zaidi na watu wanaifahamu kutoka out of Bongo na Bongo pia watu wanazidi kuenjoy, wana vibe na single. Lakini pia tumeona bana sijui anataka kuachia ngoma ama vipi. Ibana, hii ni Tupo Media, usisahau kusubscribe. Mimi ni Kijukuu cha Nyoka. Kule Instagram unaweza kunipata kama hivyo, lakini pia usisahau kusubscribe Tupo Media kule YouTube kwa more update na taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Tukutane next time. I'm out.